Wa Jumuiya ya Wazazi ya Mkoa wa Dar es Salaam Chama cha Mapinduzi alivyotoka kuelezea mashindano. Mimi ni mjumbe wa kamati ya michezo ya mkoa, na haya mashindano tunayaratibu kufanyika katika level ya mkoa kuanzia kwenye kata 102 za mkoa wa Dar es Salaam. Watacheza katika level ya kata, katika kila jimbo itapatikana timu combine, kwa sababu wanapocheza katika level ya kata kuna wataalamu kule, makocha ambao wanachagua timu bora walio perform vizuri kwenye timu za katika level ya kata kutengeneza timu ya jimbo. Dar es Salaam ina majimbo 10, kwa hiyo kila jimbo litakuwa na combine ambayo imetokana na mashindano ya kata. Baada ya kupatikana timu ya jimbo ndio tutakuja kuzindua rasmi mashindano katika hatua ya mkoa ambayo itajumuisha majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Itagawanywa kwenye makundi mawili, timu 5 5, na watacheza league ya mkondo mmoja, then wawili ambao watakuwa na pointi nyingi juu watafuzu kwenda hatua ya nusu finali. Kwa maana mshindi wa kwanza kundi moja, mshindi wa pili kundi lingine, na mshindi wa kwanza kundi na mshindi wa pili kundi lingine, then finali, alafu mshindi wa tatu, then anapatikana bingwa kwa mwaka huu 2023. Hayo ndo mashindano, zawadi zimeelezwa. Kuna wajumbe wenzangu, yuko Daudi Kanuti, nafikiri wote tunamfahamu, katibu mkuu wa chama cha soka wilaya Ilala, ambaye pia ni katibu wa kamati ya mashindano ya chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Tupo na Frank Mchaki, katibu wa chama cha soka wilaya ya Ubungo UFA, mjumbe pia wa kamati ya mashindano ya DRFA. Hao wote ni ndugu kaka zetu wenye uzoefu mkubwa. Unapozungumzia mashindano Dar es Salaam, huwezi ukafanya mashindano bila Mchaki, bila Kanuti, pamoja na kaka yetu Hamza Maneno, mchezaji wa zamani kabisa, nafikiri wote mtakuwa mnamkumbuka huyu. Yeye ndo yupo hapo Yeye ndo katibu wa kamati yetu ya michezo ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti Sadi Kimji.
Yupo hapo nyuma yako.
Yeye ndio mwenyekiti wa hiyo kamati ya michezo. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuratibu wa mashindano, mimi na wenzangu, kuona yanafika malengo ambayo yamewekwa na Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
Ni fursa ambayo unaifungua tena nyingine. Umekuwa na experience kubwa sana kwenye mpira. Wito wako upi kwa vijana kuitumia kama nafasi ya kufikia ndoto zao?
Cha kwanza kabisa, mimi mara zote nikikutana na hadhira kama hii huwa nasema kwa sababu jambo tunalifanya linatoka kwenye mioyo yetu, ni jambo ambalo tunalipenda, basi manake ukilifanya jambo kwa muktadha huo unaweka uzalendo kwanza mbele, na ukisikia lengo kubwa ni kutukutanisha wote. Na mimi kama mmoja kati ya waumini wa kufanya hizi kazi za kusaidia jamii, nilipopata taarifa ya kuteuliwa kwenye kamati nilifurahi, nikasema nitakuja kuwa sehemu na wenzangu kuhakikisha tunalifanya hili jambo, kwa sababu mwisho wa siku linaleta athari chanya katika jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana ni kuendelea kusupport initiative kama hizi, ni zinatusaidia sana kutuweka karibu na watu, lakini inatusaidia zaidi kusaidia serikali ambayo inapambana sana kuleta amani mtaani huko na kusaidia kutengeneza fursa, kwa sababu mashindano yakifanyika, naamini wale vijana ambao wana uwezo wataonekana kwenye platform za juu, kwenye mifumo rasmi ya timu ambazo katika mkoa wa Dar es Salaam zipo ligi daraja la 4, daraja la 3, daraja la 2, daraja la kwanza mpaka ligi kuu. Juzi Dar es Salaam imepanda JKT, wamepanda Cosmopolitan, wamepanda Kiluvya. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake fursa zimezidi kufunguka. Hiyo ni kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Vipi lakini ukitizama mwamko kwa ujumla mpaka hivi sasa?
Mwamko ni mzuri mzuri, na unaweza kuona namna ambavyo baada ya media kupata taarifa namna walivyokuja kwa wingi, inaonyesha kwamba hili jambo tayari lipo kwenye masikio ya watu wengi, na kinachotakiwa ni kuomba tu huu mwitikio ambao leo umetokea kwa media uendelee pia kwenda viwanjani kufuatilia mashindano na kuripoti kwenye vyombo vyetu ili yazidi kupata hamasa na lile lengo lililowekwa liweze kufikiwa.
Kuhusiana na kanuni ambazo mlituambia mtatuambia.
Kanuni ziko tayari, nafikiri ningemkaribisha Mchaki hapa uweze kulizungumzia kidogo hilo.
Sema.
Karibu.
Karibu. Yeah, kwa kifupi sana niseme kwamba kanuni ziko tayari na Tagaiwa leo kwa wenyeviti wa wilaya, wazazi, ili tukatekeleze na kila kitu kiko ndani. Na in fact ni kanuni ndogo za mashindano. Lakini kwa sababu mashindano yana kibali cha DRFA, inabidi zinatumika kanuni za FA katika kusimamia mashindano haya. Kwa hiyo kanuni ziko ndogo za maboresho kama zawadi na mfumo wa mashindano, lakini kanuni tutakazotumia ni kanuni za FA katika mashindano haya.